Nimeanza ziara ya mikoa ya Iringa, nitakwenda Njombe na baadaye naenda Rukwa. Na sehemu kubwa sana ya ziara hii ni kukagua biashara ya mahindi, kuangalia shughuli za mbolea, lakini vile vile nataka kuangalia na skimu za umwagiliaji. Kwa hiyo tumeanza hapa Iringa na nimekuja kuangalia hifadhi yetu ya chakula ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Hii bodi inafanya biashara ya nafaka na mazao mbalimbali ikiwa ni pamoja na alizeti na kadhalika. Kwa hiyo nimekagua huku. Kwanza nimefurahi kuona kwamba juhudi za kununua mahindi zinaendelea. Wanaanza kuchangamsha soko. Wameniambia sasa hivi kilo sasa hivi inafika mpaka 400, 450. Bado kidogo iko chini, lakini ni afadhali kuliko ilivyokuwa kabla. Na timu ya bodi hii ipo Katavi sasa hivi, iko Ruvuma, iko Nkasi, sehemu mbalimbali wananunua mahindi. Hilo tunataka kuhakikisha linakwenda vizuri. Na mikakati ya bodi ni kuuza mahindi. Mahindi karibu yote wananunua hapa sasa hivi wanapeleka Kenya. Wana mkataba na kiwanda kikubwa sana kiko Mombasa. Kwa hiyo watakuwa wanapeleka, wanatakiwa kupeleka kama tani 144,000. Alafu tumekamilisha mazungumzo na kampuni ya ubia South Sudan kwa ajili ya kupeleka unga na mtama mweupe kwa ajili ya kuuza kule. Na tuliahirisha safari ya kwenda South Sudan kwa sababu kwanza tulikuta ni watu wengi sana wanataka kwenda Sudani, tulifurahi sana. Lakini kwa hali ambavyo inaenda, tulizungumza na Wizara ya Afya, tukahisi kwamba tusogeze mbele kidogo tuone tukipeleka watu wengi kwa mkupuo nje ya nchi na kurudi hali inakuwaje. Lakini mazungumzo yanakwenda vizuri, tunaweza tukapeleka timu ndogo tu kwenda kusaini mkataba wa awali kabla hatujazungumzia framework kubwa zaidi kwa ajili ya kufanya biashara. Kitu kimoja ambacho ni wazi ni kwamba tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye kilimo cha mahindi. Hapa Iringa, afisa kilimo ananiambia kwamba kwa ekari moja kwa wastani wakulima wanapata magunia 14, 15. Hiyo ni tija ndogo sana, na ndio maana hii bei ikishuka mkulima anapata hasara. Kuna uwezekano kabisa wa kwenda mpaka magunia 40 kwa ekari moja. Kwa hilo namba moja, kwamba sisi Wizara ya Kilimo lazima tuongeze mikakati kuhakikisha kwamba tija kwenye mahindi inaongezeka. Namba moja. Namba mbili, tunataka vile vile tuhakikishe kwamba tuna mbegu nzuri, kwa sababu ukiangalia mahindi yaliyoko hapa mchanganyiko, kwa kweli huwezi kuya grade vizuri. Na nimeambiwa mahindi yanayotoka Zambia utaona kidogo grading yake ni nzuri zaidi. Hilo nalo ni jukumu la wizara yetu kufanya kazi na wenzetu wa TAMISEMI pamoja na wakulima kuhakikisha kwamba tunaboresha kilimo cha mahindi, kwa sababu soko linaweza likawa kubwa zaidi kama tutaboresha kilimo cha mahindi. Lakini katika ziara yangu hii nitakapofika Rukwa nakutana na mabwana shamba wote wa mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kuzungumza swala la mikakati ya kilimo. Na mkuu wa mkoa wa Iringa ameniomba nirudi tena hapa tufanye mkutano na mabwana shamba, tushauriane. Wataalam tunajua wanachosema, lakini tunataka na wale field officers walioko mashambani huko watushauri nini wanadhani tunaweza tukafanya kuongeza zaidi tija katika kilimo cha mahindi. Lakini kwa sasa hivi nachoweza kusema ni kwamba tunaona unafuu kidogo unaanza kuonekana kwenye bei ya mahindi. Tumeona unafuu zaidi huko kaskazini, bado bei haijafika ile ambayo tumewahi kupata bei nzuri sana, lakini ahueni. Sasa baada ya sisi kuingia sokoni huku nako tunaanza kuona unafuu. Bodi yetu ya kuhifadhi chakula, kwa sababu hii ni bodi ya biashara, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko imeingia sokoni. Bodi yetu ya hifadhi ya chakula na yenyewe inaingia na bilioni 7 kununua mahindi, na kabla mwisho huu haujaisha itaongezewa tena fedha. Kwa hiyo tunaamini kwamba atachangamsha soko, na wote tumewaelekeza wafanye biashara huku pembezoni, kwa sababu soko kubwa sasa hivi liko kaskazini, na wafanyabiashara hawawezi kuja kwenye umbali huu kuchukua mahindi kutoka Songea kupeleka mpaka mpakani na Kenya, kuvusha Kenya. Wafanyabiashara watataka kuyachukulia mahindi karibu zaidi, kupunguza transport cost. Sisi tumesema madhali sisi ni serikali, tukubali kidogo kupigika kidogo, lakini tuende huku ili wakulima wetu waweze kuona kwamba tunawapa unafuu, waweze kuanza shughuli za kilimo msimu unaokuja bila kuwa na wasiwasi. Kama nilivyosema, tatizo kubwa hapa liko kwenye tija. Kwa hiyo hata shilingi 400 wakati mwingine inaweza isiwe imempa unafuu mkubwa sana mkulima, lakini kwa sababu bei ilikuwa imeshaenda mpaka 100 na kitu, imeenda 200, shilingi 400 450 ni ahueni kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo.
Kwa hiyo ni vitu viwili lazima tuvifanye kwa pamoja. Kwa sasa hivi tuone soko linaweza likaongeza bei kiasi gani, na nguvu ya soko ni nguvu ya soko. Sisi tunafanya intervention kidogo kuchangamsha soko, lakini hatima yote ni soko litakavyotupeleka. Lakini kwa mikakati ya muda mrefu zaidi ni kuongeza tija, kwa sababu mkulima ambaye anaweza kaondoka kwenye gunia 15 kwenda kwenye gunia 40, hata shilingi 300 bado inaweza kuwa ni faida kubwa, endapo tu gharama ya pembejeo haitapanda kama ambavyo tunaona inapanda sasa hivi. Bei ya mbolea imepanda, kwa hiyo ina maana shughuli za uzalishaji ni gharama zaidi. Lakini nalo nitalitolea kauli ndani ya siku 2 kuhusu bei ya mbolea. Tumeanza kuleta unafuu, kuleta ahueni kwenye bei ya mbolea. Tumeingia understanding na kampuni moja, na nadhani kuna matumaini makubwa, huenda tukatoa kauli nzuri tena ya mbolea ndani ya siku 2, siku 3. Haitakuwa bei kama ya mwaka jana, lakini itakuwa afadhali kuliko ambayo tunaiona sokoni sasa hivi.